Nitumie pia nafasi hii kueleza mambo machache sana ambayo ni kama yanataka kujenga taharuki kwa wananchi wa jamii yetu ya maeneo yetu ya Tunduru, lakini hata Tanzania kwa ujumla. Ndugu zetu wapinzani wamekuwa na propaganda za kupotosha umma na kuichafua serikali ya Dr. Samia Hassan Suluhu kupitia picha ambayo inazunguka na kuambambaa kwenye mitandao ya kijamii ikieleza kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi kwenye wilaya yetu ya Tunduru imemdanganya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Waziri wa TAMISEMI Comrade Mchengerwa. Jambo hili mimi nataka niwathibitisheni kwamba serikali ya wilaya ya Tunduru haijamdanganya Mheshimiwa Rais, hajamdanganya Waziri wa TAMISEMI. Ukweli usiopingika ni kwamba tumepokea magari ya wagonjwa kwa maana ya ambulance kwenye wilaya yetu ya Tunduru yapatayo 4, na Tunduru Kusini tunayo magari mawili. Kwenye lile gari toka lilivyotoka wizarani lilivyoletwa Tunduru, wataalamu walielekeza kwamba likakae kituo cha afya cha Nalasi kile ambacho ndio makao makuu ya ile tarafa, na ndio eneo ambalo ukiangalia kwa hesabu za kwa takwimu za sensa iliyopita, mji wa Nalasi una watu wengi na ni kata mbili ambazo zipo kwenye mji mmoja, lakini gari lile halihudumii Nalasi peke yake. Gari lile linahudumia kwenye maeneo yote ya tarafa ya Nalasi, lakini ikihitajika hata nje ya tarafa ya Nalasi. Na kwa nini limewekwa Nalasi? Wapinzani wamekuwa na hoja kwamba kwa nini gari limewekwa kituo cha afya cha Nalasi badala ya kuwekwa kituo cha afya cha Mchoteka. Nataka niwaambieni kwamba kituo cha afya cha Nalasi bado ni kituo kichanga ambacho kimeanza kufanya kazi hivi karibuni, na huduma ya theater kwa maana ya upasuaji bado haijaanza kutekelezwa kwenye kituo cha afya cha Nalasi. Rifaro nyingi huwa zinatolewa kwenye kituo cha afya cha Nalasi kuliko kituo cha afya cha wapi? Cha Mchoteka. Kwa maana zipo huduma au yapo matibabu ambayo yanaendelea Mchoteka, Nalasi hayafanyiki. Kwa hiyo ni rahisi sana, hata jipu ni rahisi kama likiwa kwenye eneo ambalo baya zaidi ni kupatiwa rifaro mgonjwa aliyoko Nalasi kuliko Mchoteka. Basi wataalamu wakasema gari lile likae wapi? Nalasi badala ya Mchoteka. Haya mengine yanaendelea, naomba wayapuuze, hayana ukweli ndani yake. Halmashauri ya wilaya ya Tunduru, sisi kama Chama cha Mapinduzi tuliotengeneza serikali ndio wasimamizi wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tumeridhishwa na namna ambavyo serikali ya wilaya ya Tunduru, serikali ya mkoa wa Ruvuma na nchi yetu kwa ujumla inasimamia na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kuwahudumia wananchi.